Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Endelea, tuendelee.
Yeah.
Pangeni vizuri.
Rudi nyuma. Ya. Unasikia boss? Sisi vijana, huyu mtu mzima. Kwa hiyo tungesogea kidogo nyuma.
Sogea hivi kidogo bro. Kidogo tu.
Sisi tunashika mic sasa shida. Mic ni nyingi. Mic sasa
Sio wote tunashika mic, tuwape watu wachache tushike mic wenyewe full stop.
Kweli kabisa. Mlete lo pochi.
Achana na
Mbona karibu sana? Kwa nini?
Mama.
Bosi, sasa kwa nini?
Sasa ungetoka.
Ha? Mimi huko ananisukuma. Unajua kwa nini?
Okay.
Tatizo muelewi huwa Kingi.
Twende.
Kavipa ende ndani. Maka hawaelewi sasa, mtu mnaambiwa mtu mzima haitaki kufanyiwa hivi.
Hamna bwana, hamna bro. Ah, kaka.
Kwa nini wasielewe?
Turudi nyuma kidogo basi.
Kaka, sikiliza basi. Oh, fresh hapo, tuko fresh, tuko fresh.
Basi mngerudi nyuma kidogo, tusikilizeni basi na sisi tunachowaambia. Rudini nyuma kidogo afu muongee naye.
Mimi nimejaa.
Haya, poa, oh, tuko poa.
Ah, twende basi.
Tuko poa.
Tuchangamke sasa, kusogea nyuma.
Nini duniani wazee?
Endelea.
Oh.
Okay, mama, hongera sana kwa mwanao kuweza kufanikisha hii kufanya listening party ya albamu yake ya tatu. Una nini cha kumwambia Alikiba mbele ya waandishi wa habari?
Namwambia hongera na endelee kuendelea na Mungu amuongoze.
Tulitegemea kumuona mkwe wako hapa Amina, lakini leo hayupo. Ama tutegemee ni surprise kwamba atakuja?
Hayo ni wao, mke na mume ndio ni majukumu hayo. Mimi sina ruksa ya kumpa Amina aje huku. Umeona, anapewa na mumewe. Kama mumewe kamwambia baki unaangalia na watoto, wanajua wao, mimi siwezi kuingilia mambo yao.
Lakini kulikuwa na tetesi kwamba hawa watu wameachana na picha zimetrend sana mitandaoni. Wewe kama mzazi, kama mama, una nini cha kusema hapa?
Nilikwisha jibu, wale watu hawajaachana.
Labda mama, tungependa kufahamu kidogo historia kidogo ya Alikiba akiwa mdogo, labda hivi vitu vilikuwa vitu vyake kupenda penda mziki, kuimbaimba na nini.
Aliimba mziki, alicheza mziki akiwa na siku 7 katika tenga lake. Iliwekwa kaseti ya Juma Balo na Alikiba akaenjoy mziki
Nyimbo gani ilikuwa ya Nyumba Baba?
ya Juma Balo. Sikumbuki.
Okay, mama, tushare experience wakati Alikiba anataka kutoa albamu yake ya tatu hii. Wakati anakupa ile wazo kama mama alilipokeaje?
Nilifurahi.
Okay.
Ninatakiwa gawe upendo.
Wow.
Kile ambacho watu walichokuwa nikisubiri ndio awape sasa.
Big time. Labda katika album kuna ngoma yote ambayo alikusikilizisha na unaisubiri kwa hamu, ni ngoma yako pendwa kabisa?
Zote amenisikilizisha na zote ninazipenda.
Big time. Nataka nifahamu, mara nyingi Ali anapokuwa anatunga nyimbo labda anapopata ushauri kwako mama, wago unamshauri kitu gani Ali kwa nyimbo zake?
Ninamshauri imba nyimbo ambayo isitoke katika maadili. Afurahie mtoto, mzee na vijana.
Okay. Hebu tushare experience. Kuna nyimbo yote Ali alishawahi kuimba alafu ikakukwaza labda kupenda maadili ambayo aliimba katika ile nyimbo?
Hapana, sijawahi ona.
Oh. Big time. Okay, kama mzazi tunafahamu Ali ni msanii mkubwa, anatazamwa na watu wengi sana. Sometimes kunakuwa kuna zile negative comments na maneno sometimes waga anakata watu. Waga unamshauri nini juu ya mashabiki zake ambao wanamwattack pengine vibaya? Ali, mbona utoe ngoma? Ali hivi na hivi umekuwa kimya. Kama mzazi waga unampa ushauri gani wa busara mwanao?
Kwa kweli mimi huwa siyaingilii hayo. Hayo siyaingilii na wala siyaelewi. Iwapo kama ningeelewa basi ningemshauri.
Lakini mama, huku nje kuna wasanii wengine ambao wanaimba pia, na wewe labda unaweza kuwa unasikiliza nyimbo. Ni msanii gani mwingine ambaye anakukosha nje ya mtoto wako Alikiba?
Wakiwa
Haijalishi jinsia, wa kiume, wa kike. Labda tupate wa kiume mmoja, wawili na wa kike wawili.
Alikiba.
Mwingine wa kiume?
Wa kiume Tuga.
Nani? Tuga.
Tuga.
Na twende kwa watoto wa kike sasa.
Watoto wa kike.
Ukitoa nje ambao wako kwa Alikiba.
Lina.
Lina Sanga. Na labda mwingine tutoa wawili wawili sasa mama. Huyo wa pili wa kike?
Recho.
Rachel. Nyimbo gani unaipenda kutoka kwa Rachel?
Kwa Recho ikiwa kizunguzungu.
Okay.
Okay. Mama, mimi na swali moja. Mama, hii ni album ya tatu kwa Alikiba katika maisha yake ya muziki zaidi ya miaka 19. Wengi wangetamani kuiona familia yake tofauti na mama, labda mke wake, labda Amina, mkwe wako. Vipi hatujamuona?
Yuko vizuri tu, wamesikilizana wenyewe na ametoa go ahead, mume wangu endelea na kazi.
Okay. Na familia yuko vizuri kwa sababu tuliwahi kusikia maneno.
Iko vizuri kabisa kabisa.
Mjukuu wako umemuona?
Fresh.
Umemuona eh? Eh. Sawa.
Wa nguvu kabisa.
Eh.
Tayari wanangu. Kazi njema, nawapenda.
Asante sana mama.
So ambao umefika hapa ni Zabibu Kiba, tunafahamu ni mdogo wake Alikiba. Mambo vipi?
Poa.
Fresh, umependeza kwanza.
Asante.
Big Sam. Kwanza unaizungumziaje albamu ya tatu ya kakako Ali?
Nimebahatika kusikiliza baadhi ya nyimbo japo si zote, na imani ni nzuri sana.
Okay. Big time, big time. Wakati pengine anaandaa hii album alikushirikisha kwa mawazo yoyote yale?
Hapana, ila nilibahatika kuzisikiza nyimbo wakati nikiwa naenda kwake, nikiwa bahatika kusikiliza.
Okay. Okay. Pengine leo tungetegemea kukuona na Abdi Banda, pengine mmeongozana na shemeji. Yuko wapi shemeji yetu Abdi Banda?
Hayupo, yupo wapi? Morogoro.
Oh, okay.
Okay, labda umebahatika kusikiliza tracklist ya album nzima ya audio ya Only One King.
Ya, nimebahatika.
Nyimbo gani ambayo wewe kwako imekukosha sana? Unaona hapa lazima nije leo kusikiliza hii.
Zipo nyingi, sasa sijajua kama majina itakuwa, kwa sababu sometimes anakuwa nazisikiliza bila kuulizia majina, labda nimeenda nimeingia kwenye gari yake hivi, bibu sikiza hivi. Kwa hiyo siwezi kusema kwa majina, ila nikisikia nitasema.
Okay, unakumbuka collab gani ambayo labda kuna msanii ambaye ameshirikishwa umesema hii itakuwa ni noma sana kuliko hata zote?
Kuna ile ya nani ya Nigeria ile nani?
Mtoto wake ni kali.
Yeah.
Umesikiliza?
Si ndio maana nakujibu.
Eh?
Nimeisikia.
Okay, sawa. Labda kama dada umekuwa na Alikiba, lakini pia unamfahamu Alikiba kitambo sana. Unadhani kwenye muziki wake ni vitu gani ambavyo amewahi kuvifanya akakukwaza kidogo?
For sure. Sijawahi. Hajawahi.
Kitu gani ambacho unakifurahia kwa Alikiba?
Nakifikiria na, I mean nakifurahia kila anachokifanya. Sababu support ya kwanza inatakiwa utoke kwa ndani. Sasa na mimi ni mtu wa ndani, lazima nimpe support. Kwa hiyo nafurahia kwa.
Hebu share experience na sisi. Sisi tunamfahamu Ali kama msanii, lakini wewe ni dada yake kabisa. Kwa Ali anapokuwa anatunga muziki mara kwa mara, anapokuwa naye karibu, vitu gani ambavyo anazingatia kwa unapomfahamu Ali?
Wakianza kutunga ujue watu wote mnakuwa kimya. Kwa hiyo huwaga anajifungia mwenyewe, anakuwa anatunga.
Uko vipi?
Asante.
Aje kwamba kwa Dar es Salaam na makelele jamani hivi na vile.
Sijawahi kwa sababu mimi sijaskai kwake, kwa hiyo sasa hivi sipo.
Oh, big time. Basi tunashukuru kwa timu yako Zabibu.
Asante.
Sawa, naomba tufanye kitu kimoja. Naomba msikilize kwa makini, sawa? Tuko wengi. Nataka Maudiel kaje, sawa? Tunataka Ali aje, sawa?